Jumapili ya jana tarehe 19 mwezi wa 6, nchi mbalimbali duniani zilikuwa zinasherehekea siku ya baba duniani, Father's Day. Kwa hiyo watu mbalimbali walikuwa wanashare picha za baba zao ama waume zao, unajua vile. Hata wale ambao unafahamu kabisa hawa hawako pamoja, lakini kwa sababu ni baba basi walikuwa wanapewa heshima hiyo. Miongoni mwa watu ambao wamewatakia Father's Day baby dads wao ni Aunty Ezekiel, lakini yeye hakutaka kutenga watoto wengine, hasa mtoto wa Kusah aliyezaa na Ruby ambaye anaitwa Zoe. Sasa ameshare hizi picha katika mfumo wa college, ziko tatu. Picha ya kwanza ni Kusah akiwa amemkumbatia Kuki, huyu ni mtoto wa Aunty Ezekiel ambaye amezaa na Mose Iyobo. Alafu katikati ni Zoe, huyu ni mtoto wa Kusah aliyezaa na Ruby, na watatu ni Norman, huyu ni mtoto wa Kusah na Aunty Ezekiel. So alichokifanya Aunty Ezekiel ameandika tu Happy Father's Day love, kamtag Kusah. Naona Kusah amejibu hapa akasema asante mke wangu, I'm happy. Naona sasa Ruby hapa ni miongoni mwa watu walio comment, ambaye amecomment kwa kusema mama yetu wa kambo tunakupenda, akaweka hizo emoji za love. Hii ni comment ambayo imewafurahisha watu wengi sana, kwa sababu tofauti labda ilivyo katika couple zingine, kwa mfano ya Sugu na Happiness, jinsi ambavyo unaona Faiza anavyokasirika kuona Happy akimpost mtoto wake na Sugu ambaye ni Sasha, lakini Ruby yeye ameshukuru, amejibu kwa niaba ya mwanae ambaye ni Zoe kwamba tunashukuru, tunakupenda mama yetu wa kambo. Na hapa chini Aunty Ezekiel akawa ameweka emoji ya love. Na watu wengi sana wamecomment hapa katika hii ama wamereply hii comment ya Ruby. Kwa mfano huyu anasema yani leo Ruby kaamka vizuri, unajua. Na wanafahamu kwamba sio kwamba kuna amani siku zote kati ya Ruby pamoja na Aunty Ezekiel. Mara kadhaa Ruby amekuwa akimchana Aunty Ezekiel na vitu kama hivyo, lakini kama huyu ambavyo amesema jana aliamka vizuri. Du, hongera shujaa. Huyu hapa kamwambia Aunty Ezekiel. Huyu anamwambia afadhali umekubali, nilijua machi ya Faiza inakaa huku. Watu walitegemea kwamba kwa sababu mtoto wake na Kusah amepostiwa na Aunty Ezekiel basi angekasirika na kuanza kurusha maneno. Huyu anampongeza Aunty, anamwambia nimekupenda Aunty japo kwa comment kinafiki na umejua, ila umemjibu kizungu. Okay. So watu wengine wanahisi kwamba ni sarcasm hii, yani kucomment kinafiki. Je, unadhani ni hivyo kweli? Huyu anamwambia wambea leo umejua kuwavuruga, walikuwa wanasubiri kauli ya Da Faiza. Hongera mwaya, hivyo hivyo maisha yaendelee. Mwingine anamwambia safi sana Ruby, huo ndio ustaarabu, watoto zenu ni ndugu, hauwezi jua ya kesho, Mungu atamuinua nani ili awasaidie wenzake. Huyu hapa anamwambia Aunty Ezekiel, ndio shida ya wadada wengine, kwani hapo kuna ubaya gani wewe kumposta, anatengeneza uhasama kwa watoto tu. Well, huyu kaitafsiri tofauti. Huyu anamwambia sasa, je, haya maisha yana muda, sisi tunazeeka, tunaachiana nini wanetu, kupendana ndo mpango mzima. So hii hapa ni comment ambayo imepata replies nyingi sana, na watu wengi wanaonekana kuwapongeza wote Aunty pamoja na Ruby kwa ustaarabu, uungwana huu ambao wameonyesha kwa ajili ya kuleta umoja katika kuwalea watoto wao. Hapa wengine kabla ya Ruby haja comment, wengine wakawa na anticipate kwamba ama wanatarajia kwamba Ruby atakuja hapa na kusababisha timbwili. Kwa mfano anasema tunasubiri Bettina aje hapa na waraka wa mtu Paulo. Mwingine anasema Apostle, mambo kama ya Faiza anaenda kutokea huku. Wengi walidhani hivyo. Ruby kaenda kufuata notes kwa Faiza, akirudi. Alafu mwingine akasema kuna dishi linajiseti huku mimi sipo. Then mambo ni yapendayo hayo. Wengi walitarajia kwamba patanuka hapa. Safi sana anti, hao wote wako usibague, achana visebengo vya Uswahilini vitakavyoanza kusema. Kwa mfano huyu pia akasema naomba ufute picha ya mwanangu, akifikiri kwamba Ruby atakuja aandike hivi. I pray to God Ruby hata akiona asikasirike, ila furahi tu cause auntie amefanya kitu kinachoitwa upendo, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Amkeni amkeni, vita Faiza na Happy na hamia huku. Auntie, ukorofi wa Happy unauleta hapa, mnawajua kabisa Bettinas, mnataka kuturudisha kwa Faiza. So kama ambavyo umeona comments nyingi sana zilikuwa zinahisi kwamba Ruby atakuja hapa na ataporomosha matusi ama atamind Aunty Ezekiel, lakini umeona Ruby amecomment tofauti kabisa na matarajio ya wengi. So mtazamo wako ni upi? Tupie comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.